Ndivyo tamaduni huwa zikikutanishwa. Mapenzi yanapowakutanisha wapendanao wawili, vilevile matokeo yake huwa ni mambo mawili: familia ya mwoaji na familia ya mwolewaji. Mmoja humtenga binti yao au nyingine kumtenga kijana wao. Sababu huwa ni nyingi tu. Familia hufikia kutokukubali kumwoza binti yao au kumfungisha ndoa kijana wao na mtu ambaye labda mwenendo wake una mashaka. Hiyo ni moja ya sababu ambayo ni kiziwizi. Sababu nyingine inaweza kuwa ya kinasaba, kikabila, kiimani, kidini, na mbaya zaidi ni pale mwanaume mifuko yake inakuwa imetoboka. Na komesha ya kuondoa viziwizi na vikwazo vyote hivyo ni kuwa na pesa tu. Hakuna atakayehoji mwenendo wako ili mradi una pesa, ila kunako mapenzi hakuna kipingamizi. Msichana huyo wa Kituruki ameridhia ombi la kijana kutoka Mali kufunga naye ndoa. Ni tamaduni mbili ambazo zimeridhia kutenganishwa na umauti. Maridhiano yao yamesherekewa kama uonavyo hapa, watu wakijiachia kwa miondoko na mikogo ya Kituruki na Mali. Mungu wa mababu zetu ibariki ndoa hii.
Devam edeceğiz. Çok güzel.